Kijana yangu nafanya nayo nini sasa?
Mama, hata naona wallpaper ameweka mama yako. Ni
Mimi naona hao wasichana walikuwa na mpango fulani. Walituficha watuambii. Na
mbona mama unamsaidi, mbona usisaidi msichana wako
Juu mama ananijua.
sikusaidi, simu inahusika na mambo kama haya mnauliza hapa
unasaidia?
No, mom, mom, mom.
namna gani?
Umekuwa loyal kwa mpenzi wako hizo miaka zote.
Yeah.
Okay, na wewe?
Ah, nimekuwa pia loyal.
Mama anachokisema ni ukweli. Je, muona na wanawake ama muishi karibu na yeye?
Mi sijawahi muona wanawake na hatuishi karibu. Mi naishi kwangu, yeye anaishi kwao.
Okay. Oh, sasa amekuwa kijana loyal, mmekuwa mkitembeleana.
Hajawahi sumbua.
Okay.
Eh.
Oh, kwa hivyo ako safe na mtoto wako.
Ako safe. Sina shida na yeye.
Okay, hiyo ni poa. Okay, sasa vile mimi nimesikia, mimi ndio naitwa Flo Steve na nimwambia ama YouTuber nafanyanga kitu inaitwa sanitization. Mnaijua uvipi? Unaifahamu?
Nishaisikia TikTok.
Okay, unaifahamu?
Naifahamu kabisa.
Mama ndio.
Mimi hata sijawahi sikia kitu kama hiyo. Ndio naanza kuona leo na kusikia leo.
Okay, mama, saa sanitization ile kitu yenyewe tunasafisha. Kusafisha ni ile harakati ya huu kijana wako, hata jana ambaye anaitwa nani, anaitwa vipi?
Pinto.
Pinto ananipea simu yake, naangalia kila mahali, WhatsApp, inbox, wapi wapi, everywhere. Nikishaangalia, naangalia kama maybe ako na wasichana wengine ama tu ni huyu mwanadada peke yake. Pia nachukua simu ya mwanadada, naangalia kama ako na mwanaume mwingine ama ni huyu mwanaume peke yake. So mtaniruhusu nichukue simu zenyu au vipi?
Mi nikuulize.
Uliza mama.
Wewe ni msichana kama huyu msichana wangu. Simu sitakuhusu na nini hizi?
Okay mama, unajua hii simu ndio inakuanga msema kweli. Ndio.
Sasa ile imefanya nini?
Hii simu nikichukua ndio ndaona kama huyu msichana ana cheat ama acheat, huyu kijana ana cheat ama acheat. Kucheat ni ile kuenda kuwa na mpango wake.
Sasa msichana wangu anaishi ng'ambo Saudi.
Ndio.
Kijana yangu anaishi kwao nyumbani. Mi niko kwangu.
Ndio.
Sasa simu itakusaidia na nini?
Ana confirm yani ndo angalia at least kama kunaweza kuwa na mwingine kando ama ni mimi tu peke yangu, ama confirm kwa yangu kama kuna mwingine kando ama ni yeye peke yake.
Unajua kuna ama ni lazima usanitize, ni lazima.
Ni lazima.
Ndio.
Zita mas. Anajua sikucheat.
Before niende kwa nyumba ni lazima.
Hapo kwa kucheat sipe hapo nayo
Mbona hamku sanitize akitoka hapa?
Hapana. Sasa ndio nimekuja sasa.
ni lazima ifanyike.
Lazima. For 4 years.
Siwezi kucheat mimi.
Ah, I can't believe.
Huwezi niamini.
Labda angalie kwanza phone.
Hapo kwa phone nayo itakuwa ngumu.
Mbona itakuwa ngumu?
Mimi ukitaka yangu inaweza kuwa ya kwanza.
Sasa simu niingilia hapo na mapenzi.
Yangu inaweza kuwa ya kwanza.
Nimeshika simu yako kweli?
Ndio nimesema yangu inaweza kuwa ya kwanza. Ya kwanza. That's why nikamleta.
Ni kuota uliota, ni kushuku na shuku ama shida iko wapi?
Sikuota ati niliota. But yeah.
Mlipanga mkiwa nyinyi hivi wawili.
Hatukupanga venye nilikuambia she's my friend. Na hizo ma content za nini, hivyo ma videos. Yeah.
So nakubali content iharibu mapenzi yako ama?
Si ati haribu. Nataka kuona kama mapenzi yenyewe yes ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Hapa inaonekana kulikuwa na deal fulani.
Hakuna hapo deal.
Mimi ndio nilikuwa sijui na sielewi.
No, hakuna hapo deal. Like seriously no deal.
Hii muda yote na uwezi ukatuambia. Mimi sijawahi ona kamera, sijawahi ona.
Hadi nimeshare screen. Si nimeshare screen umeona?
Umesha
Nilikusave aje? Si nilikusave aje kwanza?
nitajuaje juu?
Si nilikuwa na share screen ukiona?
Yeah, ulishare lakini how comes? Labda una save hiyo time. Saa zingine ukifika pengine utapata umedelete ama umehide.
Sasa unanijua, unijui?
Ah, jameni. Kwa mimi ni mwanaume for 4 years.
Mbona inakuwa hard kwako? If you are loyal, mbona ikukalie?
Mbona inakuwa too hard yani kupeana phone?
Yeah, why?
Juu sipendi ni hapa tuko in public hadi.
Wanaweza anza basi na yangu.
Ama tu start na yake ndio ikuwe simple.
Start na yangu.
Okay. Tuanzie wapi Pinto? Tuanze kuchokora wapi?
Hata msichokore, mbona mchokore?
Just to kuhakikisha that your girlfriend is loyal to you.
Sasa mchokore basi yake basi yangu nayo si lazima achokore.
Why?
Why?
Mbona unakuwa mtafu hivyo?
Like seriously, why?
Eh.
Haina moto.
So umeanza drama, ina moto ae, mbona unadanganya?
Stop lying. Stop lying.
Imezima.
Okay, can we confirm?
Haina moto.
Tunaweza confirm.
Sina uko na charger?
Unafanya mambo ikuwe ngumu jamani.
No, can we confirm?
Hehe.
Sina power bank hapa sijabeba.
Okay, let us confirm.
Imezima.
Okay, tuoneshe.
Tuonyeshe kama imezima ama hapana.
Kwani si mfano nini?
Si ati simu imefanya nini? That's why nimeleta my friend.
Nini inaendelea by the way hapa?
That's a surprise.
No. Hii si surprise.
That's a surprise because I wanna like if I'm cheating on you or not, and then pia mimi ni confirm.
Hii si surprise. Hii ni kuniaibisha kwa rafiki yako bwana.
Si ati kukuaibisha.
Na mbele ya mama.
No. To be honest.
Ni mambo yote. Hii ni mambo yetu kwa nyumba bwana. Sasa
Sasa mimi hapana, lazima leo tu ikuwe wazi.
Hata mi nashangaa hii ni nini? Hii ni nini? Saa hii tungekuwa tushaenda. Ni nini hii iko hapa?
Siwezi toka hapa kama bado sija confirm.
Yaani umekuja kutuaibisha sasa ama?
Sijakuja kuaibisha.
Aibu itatokea wapi jamani kama uko loyal?
Ndio nashangaa kama uko loyal.
Where's the shame there?
Kama uko tu honest.
Yeah.
Mimi ni mloyal basi sasa sipendi tu kuexpose simu yangu.
Aibu itatokea wapi?
No, siangalii mambo ya business, siangalii nini.
Unaweza kupea simu na maybe umepanda goons wapita na simu yangu.
No, huku Jomo Kenyatta International Airport there's no thief.
No. No.
Hakuna wezi huku, wanatoka wapi?
Nitajua aje?
Wanatoka wapi?
Ona hii masaa yote nimeshika simu yangu hivi.
Wapi?
Umeona kuna mtu amechukua, ameshikilia simu yake kutoka tuanze. Kuna mtu.
Nilikuwa nimesimama pale peke yangu. Kungekuwa na wezi singekuwa shachukua.
Mbona umeanza drama by the way huko anga hivi?
Sijaanza drama.
Hizi ni drama.
Yeah, to be honest, sijaanza drama. Ni kuconfirm to your phone. Nothing more.
Phone ni privacy. Iko na stories za mambo na job.
Hadi hata hapana, kwani job inahusika wapi na
Yeah.
Si unajua na communicate na nafanya marketing.
si hatuangalia ati sijui job.
Nauza madem dresses sasa sipendi tu interfere na
So haina shida.
Mm.
Kani
Kijana yangu, mi naona hawa sana walikuwa na mpango fulani.
no.
Walituficha watuambii. Na
Mbona mama unamsaidia? Mbona usisaidi msichana wako unasaidia?
juu mama ananijua.
sikusaidi, simu inahusika na mambo kama haya mnauliza hapa
Yeah.
No, mom.
namna gani?
Unaishi peke yako, yeye anaishi peke yake.
Yeah.
So utajua jana kujanga kutembelea sometimes. Once once. So utajuaje?
Simu ndio itatambua.
Simu ndio kila kitu.
Ndio kusema kweli.
Si matendo.
Si matendo. You can
Sasa nitacheat saa ngapi na tunaongea naye kwa simu? Nitacheat saa ngapi?
hatuongeangi na wewe kila siku. Hatuongeangi na wewe kila siku. Most of time. Anyway, peana kwanza phone.
Hiyo ni umemeza itoe.
Peana kwanza phone.
Phone nitapeana but
Ah, hiyo maneno umemeza.
Hiyo nitasema baadaye.
phone sijakataa nitapeana but sasa
Sema
Sa
sielewi nini inaendelea.
ikutoke.
nitasema baadaye. Peana kwanza phone.
Okay. Aha.
Nikuulize Flo, umesema unaita Flo.
Okay. Yeah, I'm Flo.
Lazima tu sanitize.
Yeah, must. I must sanitize juu alikuwa ameniambia hivi mna plan wedding. So juu plan your wedding, si mwende tu mkuwa clean.
So hii ndio part ya surprise ama?
Yeah, part of the surprise. Even the camera is part of the surprise.
Nilikuwa nishasema waanze na yangu basi kama uamini.
Maybe umeplan yako umefuta vitu nitajua aje.
No.
Jingekuwa mimi pia ningekuja na watu wangu hapa pia waangalie yako. Huyu mwini rafiki yako anaweza kutetea.
Zii, hadi bado basi unaweza fika kama if you are, kama uko na any your friend unaweza mpigia basi akuja angalie. Alafu yeye angalie yako basi na yeye angalie yangu.
But si hatuwezi tuache maneno tu kwa nyumba.
Imagine siwezi toka hapa kama bado sija confirm.
Yaani imekuwa lazima na ni lazima.
Lazima. Bila si hivyo.
Simu yangu imezima, niseme kama simu yangu imezima.
Bila si hivyo tu, yani heri niende tu basi nichukue nyumba yangu kando.
Yaani imekuwa ni big deal hivi tena.
Yeah, I'm serious.
Hata nyumbani uendi.
I'm serious. Bila sivyo niende nichukue nyumba yangu kando.
Wacha kufanya mambo ikuwe magumu. Unafanya mambo inakuwa worse.
Si ati inakuwa worse, I'm serious.
Simu tu, simu tu.
Simu tu. Na mbona unakuwa mgumu kupeana?
Privacy.
Privacy for what?
Mambo na job.
Job?
Ya job. Ma clients wangu wako hapo so sitaki.
Si ni sawa, haina shida. Si atu delete number ya ma clients wako ama
Sitaki kwanza kuexpose hapa kwa kamera na kuna kamera.
Hata
I don't know.
Umesema kuna kamera
cameraman aguzi.
Imagine, yeah.
utaexpose.
No, even the camera kazi yake tu anashikilia tu, hata onesha your screen. Mimi na yeye ndio tunaangalia your screen.
Hata onyesha your screen.
Yeah.
Si unasema nimesave aje huyu na maybe nimemsave ni customer.
Customer ina shida.
Haina shida.
Si ni customer, si customer itwe customer, si mpenzi itwe mpenzi.
As long as tu message ndio kusema ukweli.
Yeah.
Yaani nilikuwa nakuja huku mkuja kuniweka huku na hii mastori yenu yenye sielewi.
Unaweza ongea na simu kidogo. Can I make a call?
Nyinyi ndo mna hapana, mam, nyinyi ndo mnanieka because
Simu hii ya kusanitize, sanitize.
Yeah.
ingekuwa shapeana phone ingekuwa tushatoka. Lakini nyinyi ndo mnanieka.
Shida ni simu yake.
Simu tu.
Si yeye.
Unaweza make call 1 minute.
Si yeye, phone. No.
Why? Si umesema sasa simu imezima. Umeanza uongo.
So umesema phone imezima.
Yeah.
And then for now, stop joking.
Nataka kujaribu kuiamsha. Simu yangu iko na clients Flo, acha nikwambie sasa kweli. Simu yangu niko na clients.
Sasa imeacha kuwa na moto, imeanza kuwa na maclients.
Imeacha kuwa na moto.
Sasa niongee, acha nifunguke.
Sasa anaweza eh?
Acha nifunguke.
Okay, make a call.
Okay.
Simu yangu haina kitu mbaya kwanza tuanzie hapo. So nimesema nafanya marketing nauzanga dresses hizo vitu mami jeans. So kuna maclients hapo nimewasave. Mtu anakutumia nguo nataka mtafute nguo kama hiyo.
So mkianza kuexpose hapa juu huyu nani umesave surely kwa kamera.
No, najua vile nafanyanga.
No, si kwa kamera.
Ama basi naweza futa
Ah ah.
Ama hata nianze na ya huyu so that you can know kitu yenye nafanyanga, si ndio?
Sasa ndio yeye ameanza nayo.
basi hizo chats za my clients.
What for? Kama ni client unavuta message zake za nini? Si client aitwe client. Like hata niseme aje, like kama unauza kiatu, mtu anakuuliza kiatu ni pesa ngapi, hiyo issue itakuwa wapi?
Eh.
Si hapo hakuna big deal.
Tumia tu price hivyo.
Ama niwape hii katururu yangu msanitize kama nitasanitizer.
Si yako, si yako.
Hata hizi yangu.
Yeah, mom si yako, tusanitize yako eh.
Hatutaki yako.
Flo, jaribu kunilenga kwa ni client wangu na kuexpose kwa kamera ungefeel aje?
I'm not exposing anybody kwa kamera.
Sema kuna kamera yake anataka kunisaidia mbele ya kamera.
No, si ile kamera but sisomi ama kamera ioneshani.
Onyeshi message.
Mimi na yeye ndio tunaona.
Hii akili ulitoa wapi?
Mimi nachoka.
Ma,
Sina nimekopia akili ni Flo.
Si ati akili. Imagine I'm serious. Kama sivyo, naenda kuchukua nyumba yangu kando.
yeah.
No,
Nikitoka kwa hiyo nyumba isidhani ati hapo my friends na mimi nirudi.
chakula itapoa. Si tuende kwa nyumba.
Imagine hadi hata sasa sina appetite. Labda ni confirm phone.
Sina appetite. Ni plan yenyu. You plan all this.
Not the plan, not nini.
You plan all this.
It's just for her
Mimi nachoka kukaa hapa.
Kuja kutuaibisha hapa kwa
safety.
Hii maneno
airport.
Okay, mama, kama unachoka, ongea na kijana wako apeane simu, hii mambo ishe.
imekuwa mingi, mimi nachoka.
Mbona anafanya vitu zika ndio
Ni lazima simu.
Na mama, mbona unatetea your
lazima simu. Yeah, mbona unamtetea?
Juma ananijua.
Instead of siding with your daughter, you are
No.
Hey?
siding with your son-in-law.
Si ananijua.
Sasa mimi
No,
Anakujua ukangi
nashangaa.
anakujua.
na eh.
Na anakujanga kutembelea tu once once.
Mama akiwa msick niko huko. Akiwa msick niko huko.
Okay.
Yeah. Nampeleka hosi, shopping niko huko.
Asa hizo story mingi ni za nini?
Kaa siko niko job.
Si upeane tu simu once.
Tupende tu basi simu.
Nimekwambia simu iko na privacy za majo za kwa kazi.
Privacy what? Privacy my food.
Siwezi haribu mboka.
Hata nashangaa kwa nini hawataki kusanitize hii.
Sisi atuingi si
Si ndio ya mama mpeane.
Hiyo ndio kitu inanishinda.
yako haina
Na nimwambia tu nifute
Eh?
shida, yako haina
namba za clients hawataki.
namba za client. Mbona delete?
Yeah.
Si hatuna namba, si hatuna shida ati sijui delete namba za your clients ama sijui.
Sitaki exposure.
No.
So umesema uta jam. Uko na clients umemsave aje?
Sita jam. Sita jam.
Sasa tuende kwa nyumba nitakupea simu kwa nyumba.
Ah, si kwa nyumba hapa tu.
No, hapa tu.
Nitaambia hapa hivi anaweza ibiwa.
Hapa. No, hapa hapa.
Hapa ningekuwa kuibiwa ingekuwa nilishaibiwa kitambo.
Yangu si ndio nimeshika yeah.
Nimekuja nimesimama pale peke yangu.
Mbona tujirudie rudie bro, just bring the phone. Mbona unataka tushindie tu tunakubeg tunafanya ni? If you are loyal to your girl, just bring the phone.
Simu yangu hata inataka kuzima.
Mimi hata naangalia naona hakuna haja.
Leta.
Sasa before zima utakuwa umeshapatiana.
Aje iko mama na utaona tu aje sasa hivi.
Kwani kama nimesahau pata nama.
Acha claim that you have forgotten the pattern, bro.
Hawa watu naona wanakuchezea akili. Simu wanataka wafanyie nini?
Tumekuja na amani.
Eh, tena maneno mimi kwanza nimechoka kusimama hapa.
Tumekuja tukiwa excited. Tumekuja more excited.
Eh? Ndio inanichoma, niko njaa, hata sijui nafanya nini. Hii ndio nilikuwa nakujia huko airport.
Nimeharibiwa mood yani mam already nataka tu kuenda nimeharibiwa mood.
Okay, so
Wewe mwenyewe ndio unachoka.
Simu ndo nataka.
you want to leave, umwache hapa.
Ni simu nataka ama ni wewe unataka? Ni simu unataka ama ni wewe unataka?
Nataka phone. I need both.
Yeah.
Simu sema kwa kutu.
I need both.
Simu sema kwa kutu. Ni simu itakutoa kutu.
But first of all, nataka confirm phone.
Hebu ongelesha sister yako, simu itamtoa kutu.
Hakuna hapo mambo ya kuongea, we just need the phone.
Kwanza hata huyu simujui mimi.
Only.
Nimemwonea hapa, unamuita sister yako namna gani?
Maybe ndo amemtuma, maybe ndo amempea akili yake na akili.
Huyu simjui mimi.
Okay, akwange na hiyo akili so that unambeba hivyo ndogo.
Nimemwonea hapa.
Seti mbibi ndogo.
Okay, bring the phone just to
Usinajua siwezi kucheat.
Only phone.
make things easier.
Unajua siwezi kucheat.
Yeah, najua lakini
Lakini mbona uko insecure hivyo by the way?
because I need to know.
Unajua kwa DCI inaharibu mapenzi. Kama ujiji unataka kuwa single?
Haina shida.
Sasa ndio hii simu.
Sawa.
Okay, unaweza nitolea pattern. Hujatoa?
Kama ichukue hata.
Na hiki kimsichana kinaitwa Rora, sijui ni Rora ama ni Rolo, sijui. Simu ya kijana wangu nafanya nayo nini sasa?
Mama, hata naona wallpaper ameweka mama yako. Nini shida?
Tena.
Like, yeah, si huu ni wewe amekuweka.
Sasa ni mother in law.
Sasa kuna makosa gani akiniweka hapo? Na ni
Si ni mamangu
Sijasema.
picha tu.
mzazi.
Okay,
No.
Na ni picha tu.
sijasema.
Unajua hata mimi sina mzazi na mmoja mchukulia kama mama, sina mzazi.
Kijana wangu naona hawa watu walikuwa na mchezo fulani.
Okay.
Hatukuwa na mchezo.
Si unajua sina mzazi.
Yeah, I know.
Yeye is like my mother.
Yep.
Sasa nimeka DP.
Oh, director unaweza nishikia hii tafadhali. Okay, so umesema kuweka mama mkwe wallpaper si
Yeah, sina mom, nilimwambia
Si ni picha.
vibaya.
sina mom. Yeah, is like my mother. Hata nilimwambianga
Inamaanisha nini? Na ni picha tu.
Mbona usiweke mpenzi wako, unaweka mama yako, mama mkwe hata si mama yako.
Why?
Ah, but mi sina shida hadi hata akieka kama ataika picture yangu.
Mpenzi alikuwa mbali kidogo.
Okay.
As long as hadi hata akieka ya mama ina shida.
Okay, bora ni mamako.
Eh, yeah, bora ni mama yangu.
Okay, acha tuingie WhatsApp msema kweli tuone vile mambo itaweza kuwa.
Oh, zenyewe haziendi kaka.
Ehe, mwenye amepiniwa hapa hivi ni mother in law. Na naona DP ya mother in law ni amemweka. See?
Yep.
Mnapendana. Mmoja amewekwa wallpaper, mwingine amewekwa DP.
Ehe.
Hey, mother and son relationship.
Unaona hii?
Tunapendana aje?
Hey,
Hii ni nini hii sasa?
Hapo inamaanisha kuna madem.
mapenzi. Mapenzi ya mama na mtoto.
Hii ni nini wanatuletea hapa sasa?
Eh, mi ndo nafichwa.
Okay, acha tuendelee kuona, tusijudge mapema, si ndio?
Yeah.
Okay, acha search kitu kama babe, babe imekuja kwa mother in law na mtu ameseviwa D.
Lakini mama ulilea msichana wako hivi.
D, si umeniambia that unaitwa D.
Yeah.
Imagine amekusave D.
But mbona amechange na alikuwa amesave my love?
Asio swali kwake. Na pia unaona hapa hivi nikiingia kwa hizi message za mother in law hivi ndo wanatumiana mavitu, jione mwenyewe.
Okay. Aya, ina shida. Mother in law.
Sasa ona hizi ni vitu gani wanaoneshana hapa?
Ah, no, mother in law.
Yeah.
Tabia gani? Hii ndio tabia ulienda kufanya huko juu.
Hapana, si ati mother in law. Eh?
Nini hii mnatuonyesha hapa?
I miss you. Huh?
I miss you, eh?
Nimeishi huku nikingojea msichana wangu akuje
Eh? I miss your kisses.
Mother-in-law,
nimkaribishe vizuri. Hii ni tabia
Hapana,
miss mother-in-law.
gani?
mama anaingiaje online?
Come on.
Anaingiaje online na hiyo?
Si mimi ni mama yake.
Anaingia
Kuna shida gani?
Ama ameacha kwa nyumba.
Unaingia online aje na hiyo?
Alioa msichana wangu. Ni kijana yangu. Shida iko wapi?
Siwezi miss.
Mama ako na smartphone?
Uje miss mamako?
Ako na smartphone?
Uje miss mamako?
Ako na smartphone?
Muulize.
Anaingiaje online na hiyo? Mwenye unamwambia bibi Pintoh yako eh? I miss you. Eh, ah, okay.
Okay, muendelee. Si nimechukua simu ndio.